Usifanye kuingilia mambo yetu ya kifamilia. Na mimi ndio shangazi pekee niliyobakia katika familia hii. Ninasema hivi, kesho huyu aondoke.
Nisikilize shangazi. Huyu mwanamke kesho hawezi kuondoka. Hivi kila mwezi unamchukua anaondoka. Kila mwezi unamchukua anaondoka. Kuna kitu gani ambacho mimi sikijui kwenye familia yenu?
Nadhani hunijui vizuri wewe. Muulize mke wako, atakueleza upande wangu wa pili ukoje, nitakacho kufanya. Sasa ninakwambia hivi, nakupa siku hizi 3 au kishafika nyumbani.
Shangazi hapana, shangazi usifanye kibaya.
Achana naye, mwache aondoke.
Nitaongea naye.
Mwache aondoke.
Shangazi please usifanye chochote kibaya.
Alafu na wewe. Hivi mwanamke una akili kweli wewe? Eh? Kila mwezi hapa unaondoka, kila mwezi unaondoka. Hivi una akili timamu kweli? Haya, kwenda ndani.
Bana.
Kwenda ndani. Bwana nini? Papo kweli. Hivi una akili kweli wewe?
Yaani shoga yangu, mambo yanayoendelea hapa mtaani yani huwezi ukaamini kabisa. Yaani Aileen ameshirikishwa kwenye chama cha uchawi. Ah, mimi mwenyewe siamini. Yaani msichana mzuri kiasi kile.
Ehe, shangazi yao. Shangazi yao ni mchawi hatari, yani hatari.
Eh?
Kijiji kizima. Unaweza kuamini?
Mimi siamini.
Yaani sidhani kama kuna mtu pale unaweza kumwamini kutoka kwa shangazi yao.
Shoga yangu, hapana kwa kweli. Yaani msichana mzuri, yani ukimwangalia huwezi ukaamini kabisa. Mpaka namuogopa sasa hivi yule msichana mimi.
Yaani mimi nikimwona kwamba nashtuka.
Shoga yangu, shangazi yake.
Shangazi yake yule anakuja.
Makubwa shoga yangu.
Hivi mna uhakika gani kama si ni wachawi? Halafu naona shadadia kabisa kwamba si ni wachawi. Mna uhakika gani? Wewe unatujua si vizuri? Hivi hizi sura unaziona ni za watu kuwa wachawi? Ha? Hizi sura unaziona ni za watu kuwa wachawi? Fateni maisha yenu, sio ya watu.
Shoga yangu kasikiaje?
Sijui kajuaje.
Tukome na sio kwa kelele, mtu aache umbea.
Tena zangu gengeni.
Mama.
We! Ishia hapo hapo. Unataka kufanya nini?
Wewe si kazi imekushinda? Tumekuja kufanya kazi sisi wenyewe.
Kwani kafara anatoa nani? Si ni mimi?
Tumekupa wiki 4 sawa sawa na mwezi mmoja mzima, lakini kazi imekushinda.
Stop. Kafara nitatoa peke yangu. Haijalishi ni lini au saa ngapi. Ondoka.
Sikia, utakiona cha mtema kuni.
Nini baba? Eh? Mume wangu vipi? Vipi? Eh?
Hapa wapi hapa?
Siku unashuka hivi? Mimi nilikuwa naelekea huko chini. Siku unaenda hivi?
Sasa mbona mimi sijaja huku?
Ah, bana tuende nyumbani basi. Umekosea njia, nyumbani si huko.
Sasa mbona mimi sielewi?
Mara ambayo jambo.
Jambo.
Kaila.
Abe,
Njoo mama. Hivi pale kwenu hauoni vitu vya ajabu?
kwa nini unaniuliza mambo kama hayo?
Hamna, nimekuuliza tu. Kwa sababu pale kwenu watu wanaona vitu vingi vya ajabu.
Ili iweje?
Hey, mbona umekuwa mkali eh?
Nijibu, ili iweje?
Kwanza si unapenda bichi.
Eh.
Basi mimi nataka nije nikuagie kwa baba yako.
Anti, unataka twende bichi?
Eh, mimi na wewe kuanzia leo ni marafiki. Unanielewa?
Eh.
Haya, sawa. Bye.
Haya.
Ndugu yangu, yaani hayo mambo niliyokuelezea ni mambo machache sana katika yote ambayo yanatokea.
Naam.
Kuna muda mwingine mke wangu huyu huyu namuona anakuja anabadilika sura, inakuwa sura yani ya kitu cha ajabu. Alafu baadaye ananishtua tu ananiambia, ah, vipi kwani una tatizo gani? Anarudi katika hali yake ya kawaida. Yaani ni vitu vya ajabu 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 kwa kweli. Mpaka sometimes nashindwa kuelewa, najiuliza mimi mwenyewe nimechanganyikiwa au siko sawa? Wewe mwenyewe si unaona hata utendaji wangu wa kazi. Yaani kikweli ni mambo ya kutisha.
Rafiki yangu, mambo yako ni mazito sana, ni mazito mno, lakini nataka nikupe ushauri. Kuna sehemu nikupeleke, naamini mambo yako yatanyooka, yatakuwa sawa tu.
Ni kitu gani au ni sehemu gani unataka kuniambia?
Kuna mganga mmoja anaitwa Cobra. Huyu mganga ni mzuri sana, hana ubabaishaji kwenye haya mambo, kila kitu kitabainika. Niamini ninachokwambia.
Hivi Ibra, una akili timamu kweli? Yaani unaniambia mimi masuala ya kwenda kwa waganga? Kwani umenichukuliaje? Yaani nilijua wewe ni mtu ambaye una akili zako timamu, ni rafiki yangu ambaye unaweza ukanishauri vitu vya msingi, vitu ambavyo utaniambia kama rafiki yangu ambaye tumetoka mbali. Yaani leo hii mimi niende kwa waganga?
Rafiki yangu, mbona unakuwa mkali?
Ah,
Mambo ulionielezea fika kabisa yanahusiana na ushirikina.
nisikilize Ibra,
Nisikilize basi nimalize.
mimi siwezi kwenda kwa waganga. Kama mambo yenyewe ndio haya, unakuja kunishauri vitu vya kipuzi kama hivi. Haya mambo ya waganga nenda mwenyewe.
Sikiliza ndugu yangu,
Ushaniharibia siku.
hivi baba Kaila amechanganyikiwa? Unanielezea mambo mengi, mambo yenyewe yanahusiana na ushirikina. Nakupa ushauri, twende tukayatatue. Unaondoka unakasirika. Ah, haya ngoja tuone.
Unaionaje ya leo?
Pambe.
Hmm?
Damu mpya hii.
Ah, nataka ukubwa mwanangu.
Shangazi ucheleweshage.
Nataka ukubwa mimi.
Ya wapi?
Nataka ukubwa. Si jirani tu hapo. Wewe utasikia kitu.
Shangazi kwa kafara ujambo.
Nataka ukubwa mwanangu. Wewe si bado wewe unasikilizia sikilizia, sijui unasubiri nini, unachelewa chelewa.
Nakwambia na mimi trip hii lazima niwake maana nimefifia.
Umekuwa. Umekuwa sasa.
Mama, unakunywa damu?
Kwani anaona hii ni damu?
Yaani huyu Kaila. Yaani sio mara yake ya kwanza wala ya ngapi. Ana tabia kuona mauzauza humu ndani.
Hamna mama, damu hiyo.
We nenda, hamna damu hapa.
Mama, unakunywa damu hiyo mama, hiyo damu.
Mama na usingizi. Mwanangu nataka kusaidia kwenda kulala, ukalale bana.
Wewe mtoto kumbe anaona hivi vitu vya kichawi hata kusema. Kwa nini huniambii? Unafumbia macho vitu kama hivi?
Shangazi na wewe. Yaani mpaka nikwambie. Hebu tuachane na hayo, tuendelee na mada zetu bana.
Haya.
Eh bwana, kisungura. Kisungura ni kiburudisho kizuri sana. Hapa sasa nina nguvu. Nimekunywa hapa niko safi kabisa.
Habari yako?
Salama, karibu.
Vipi? Hawa wapo?
Wametoka hawa, nipo mimi tu.
Watakuwa wameenda wapi?
Wamempeleka Kaila hospitali, anaumwa vibaya sana.
Yes.
Karibu.
Sawa. Ni vyema kuwapo wewe tu. Waziri, wewe ni mgeni katika huu mji na nafikiri mimi unanifahamu vyema. Naitwa Bwana Mabilika Mwamba kutoka katika jiji la Miamba. Kuna jambo nilitaka tuzungumze.
Zungumza na kusikiliza.
Kaka yako yuko katika matatizo makubwa, matatizo magumu, yaani sijui hata niyaelezeje.
Tatizo? Hebu nyoosha maelezo bwana.
Matatizo nayoyaona yote hayo, sijui Kaila kuumwa, yaani vitimbwi vyote unavyoviona, chanzo ni mkewe.
Mbona sikuelewi? Hebu nyoosha maelezo nikuelewe.
Ni vyema ukafahamu hilo tu, hupasi kujua mengine.
We bwana, mimi sijakuelewa. Wewe. Amekuja kunichanganya tu. Vitimbwi vitimbwi. Huyu mtu mwenyewe ndo mwamba.